مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya saum. Leo tunaingia kwenye darasa ya 33. Athalithu, ya tatu katika zile sampuli za uongo. Yakunu alkidhbu kabiratan aidha, au yakunu alkadhibu kabiratan aidha, uongo unakuwa katika madhambi makubwa vile vile. Idha tarattaba alayhi dararu shay'in min alidrari, itakapotungamana juu yake kupatikana madhara ya kitu katika miongoni mwa madhara. Wa diayatun kadhiba, ikapatikana pia juu yake madai ya uongo. Wa ashiyau ghairu hasana, na vitu vingine vilikuwa sio vizuri. Fa inna hadha yakunu min alkidhbi alladhi dararuhu mutaaddi, hii inakuwa katika uongo ambao dhara zake uongo huo unapelekea kuchupa mpaka kuenea kwenda upande mwingine. Waqad warada fi hadithi al-Isra'i wal Mi'raji, na hakika imekuja katika hadithi ya Israi na Mi'raji, Mtume sallam alivyopelekwa Israi na Mi'raj. Israi ni kutoka Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, hiyo ndio Israi, na Mi'raj kutoka Bait al-Maqdis, Masjid al-Aqsa, kwenda mbinguni, ndio Mi'raj. Anna nabia bas, waqad warada fi hadithi al-Israi wal Mi'raj, hakika imekuja katika hadithi ya Israi na Mi'raj, anna nabia sallallahu alayhi wa alihi wasallam muthila lahu fi tilka al-lailati, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa sallam alipigwa mfano katika usiku ule, usiku huo, alladhi kupigwa mfano wa mtu ambaye yakdhibu kidhbatan tantashiru baina nnas, anasema uongo, uongo ule ukawa sasa unatapakaa, unatawanyika baina ya watu, unaenea. Qal, Mtume sana akasema, dhata ghadati, asubuhi moja, manake innahu atani laila, hakika alinijia mimi ndani ya usiku, atiani, wenye kuja wawili, wa innama, hakika, na hakika wawili hao, wa innahuma, na hakika wawili hao, ibtaathani, waliniamsha mimi kutoka usingizini, wa innahuma, na hakika wawili hao, qala li intaliq, walisema kuniambia mimi intalik, ondoka, maana nenda. Mtu kama ameondoka, intalaka, mtu ameondoka, basi kama ondoka. Fantalaqna, basi tukaondoka. Faataina ala rajulin mustalqin liqafahu, tukamwendea mtu ambaye alikuwa amelala chali kwa kichogo chake, kalala chali, kichogo chake kiko chini ardhini. Wa idha akharu, pindi tumuone na mwingine, qaimun alaihi, amesimama juu yake mtu huyo aliolala chali, bikallubi min hadidi, na ngoweko zile za chuma, ngoweko kama zile zinatundikwa marikiti zikatiwa wanyama, zile ngoweko zile. Wa idha huwa yati ahada shaqqai, yule mtu aliosimama yule anamjia moja katika pande zake mbili, anakuja moja. Wa idha huwa yati ahada shiqqai wajhihi, anakuja moja katika zile pande mbili za uso wake, anakuja upande mmoja katika uso kwanza. Kwa hiyo sharshiru shidqahu, anakata akupasua hizi sehemu hii, anakata kwa fupi kwenye shidqa ni sehemu hii chini ya kifundo hapa. Ila qafa, anamkata mpaka nyuma kwenye kichogo. Wa mankhirahu, na pua yake hii pia anakia hapa, anakata, anakuja mpaka kwenye kichogo upande mmoja tu kwanza. Wa ainahu, Na jicho lake lile anakata na pasua ila kafa, mpaka kwenye kichogo. Sampuli za adhabu hizo, naudhu billahi min dhalik. Qala, akasema warubama qala, huyo aliyopokea hii hadithi, warubama, na huenda qala Abu Rajai, kwamba amesema Abu Rajai fayashuku hii qala pengine amesema shekhe wake Imam Bukhari, hadithi imo na Bukhari. Qala, amesema warubama, huenda qal Abu Rajai, amesema Abu Rajai, fayashuku, hii ni shaka, maana shaki, fayashuku anapasua, maana kuchana. Qala, akasema thumma yatahawalu ila aljanibi alakhari, kisha huyo mtu ambaye aliyefanya kazi hii kumkata kwenye ile shirika au na kwenye lile pua yake na kwenye jicho lake, sasa anakuja upande wa pili huku. Thumma yatahawalu ila aljanibi alakhari, kisha anageuka anakuja upande wa pili mwingine, fayafalu bihi, anamfanyia yule mtu anaadhibiwa vile, mithla ma faala biljanibi alawwali, mfano wa lile ambalo alilofanya katika upande wa kwanza. Fama yafrughu min dhalika aljanibi, basi hamalizi huu upande wa pili huu kumtia adabu, kumkata ile shirki yake ile chini ya kifundo chake kile, jicho lake na ipo yake, hamalizi kufanya hivi hata yasiha dhalika aljanibu, mpaka ule upande wa kwanza unarudi unakuwa mzima kama kana, kama ulivyokuwa mwanzo. Thumma yaudu alayhi, kisha anamrudia tena upande huu. Fayafalu mithla ma faala almarrati alula, anafanya mfano, anafanya kumfanyia mfano lile alilofanya mara ya kwanza. Nasallallahu alafia. Qal, Rawi amesema qultu subhanallah, Mtume sana anasema nimesema utakatifu na Mwenyezi Mungu. Ma hadhani, hawa watu gani hawa? Maanake kuna hadithi, kuna watu wametangulia wengine kuadhibiwa. Qala li intaliq intaliq, qala li, wale malaika wawili wakamwambia Mtume sallam, intaliq intaliq, ondoka ondoka. Thumma qala fi tafsiri malakaini, kisha akasema katika ile tafsiri ya malaika wawili, lilmashahidi, kwa mashahidi, yani yale zile sehemu alizoshuhudia Mtume sallam za watu namna walivyokuwa wakiadhibiwa, allati mashahidi ambayo raaha, aliyoyaona Mtume sallam. Sasa malaika wakasema, wa amma ar-rajulu alladhi ataita alayhi yusharsharu shidquhu, ama ule mtu ambaye uliompitia uliomwendea akawa anapasuliwa kile kitafuto chake ile, ila ghafao, mpaka kwenye kichogo chake, wamanikhiruhu, na pua yake ile, ila ghafao, mpaka kichogoni kaa inakatwa, wa ainu, na jicho lake, ila ghafao, mpaka kwenye kichogo chake. Fa innahu rajulu, hakika huyo ni mtu, yaghadu, anatoka asubuhi mapema, min baiti, nyumbani kwake, fayakdhibu likidhbata, akawa anasema uongo, tablughu al-afaq, uongo ule unaenea pembe zote, unatawanyika ulimwenguni uongo wake mtu huyo. Hadha huwa al-iqab, haya ndiyo mateso yake aliyowekewa. Naudhu billahi min dhalika. Limithli hadha al-fi'l al-qabih, kwa mfano wa kitendo kibaya kama hichi. Walihadha, na kwa sababu hii, fi tarikhi, katika tarikh, hunaka kadhabatu, kuna uongo mwingi, sababat adraran kabiratan inda almuslimin, wamesababisha madhara makubwa kwa Waislamu, wa inda algharbiyin, na watu wa magharibi Europe huko. Hadhihi alkadhbatu allati yusammunaha kidhbata April, hii ndio ule uongo ambao unaita kidhbata April, April Fool. Sababat bi adrarin, umesababisha kwa madhara, wa umurin sayiati, na mambo mabaya, ala baadhi nasi, kwa baadhi ya watu, kwa kutumia hii April Fool. Inaitwa kidhbata April, kidhbatu April. Walaalaha, na huenda ukawa uongo huu murtabitatun bilkanaisi wa bilajras, uongo huu pengine umepangwa unatokana na makanisa, wal ajras, na kengele, jamu ya jaras, au inakuja mwingine jaras maanake ni sauti, lakini nafikiria zaidi makusudi ni kengele. Wa inda almuslimina al'an, na hivi sasa kwa Waislamu, Talwinun wa tanwi'un lilkadhibi, kuna sampuli za uongo na kugeuza uongo. Fahadhi uongo kwa unageuzwa. Fahadhi yusamuna kithbata baydha, uongo kama huu jamaa unaita kithbata baydha, yani uongo mweupe. Wa tilka sauda, na huo uliotoka nyuma huko mwingine ni uongo wa mweusi. Walaysa hunaka kithbatan, walaysa hunaka kithbatu baydha, wala kuna hapo uongo mweupe. Uongo mweupe vipi? Alkadhibu kulluhu ma yakunu illa aswada, uongo wote huu ila kwamba ni uongo mweusi tu basi. La yujadu kithbatun baydha, haupatikani uongo. La tujadu kithbatun baydha, uongo mweupe haupatikani. Uongo wote ni mweusi tu, ni dhulma uongo. Kulluhu manhiyun anhu, uongo aina yote umekatazwa. Wa kulluhu qabih, na yote sampuli za uongo zilizopita zote ni mubaya na zimekatazwa. Walam yati fi shar'i jawazu lkithbi, haikuja katika sheria kwamba inajuzu mtu kusema uongo, illa fi umurin muayyana, ila katika mambo ambayo muayyana yamewekwa haya maalum. La yatarattabu alaiha aklu huquqin, uongo kama huo haitungamani ndani yake kula haki za watu. Tayib, wala safku dima'in, wala kumwaga damu. Uongo kama huo ukatumika ikajawazisha imwagwe damu ya mtu. Wala ta'nu fi arad, wala kutia aibu, kutia kombo katika vyeo vya watu, tukamtia aibu katika cheo chake. Bal hadhihi almawadhi'u fiha inqadhu linnafsi, bali za sehemu ambazo inajuzu kusema uongo ni katika sehemu ambazo inapatikana ndani yake inqadhu linnafsi, kuiokoa nafsi, au islahu baina ithnain, au islahu baina ithnaini, au kusuluhisha baina ya watu wawili, watu wawili wamegombana, wewe ukasuluhisha. Au mawaddatun baina zawjaini, au katia mapenzi, au kutia mapenzi baina mume na mke. Tayib, walkadhibu au walkidhbu, pia unaweza kusema hivyo, walkadhibu na alkidhbu fi thalathi halatin, katika hali tatu, yakunu min alkabairi bil ittifaqi. Uongo katika hali tatu unahesabiwa kwamba ni katika madhambi makubwa kwa itifaqi ya ulama. Wa hiya allati sabaqa alkalamu anha, na ule uongo ambao umetangulia maneno mwanzo, uongo wa kumsudia Mtume sallam, uongo wa kujidai mtu kamuota Mtume sallam, uongo wa kusema mtu kaota jambo kadha kadha, na kujidai kwamba kamuona mtu mwema. Aina tatu hizo. Huu uongo huu ndio katika madhambi makubwa. Kaota watu wema, kaota sijui wanazuoni, hajaota chochote, basi tu anadai kueleza uongo. Ama fi ghairi hadhihi thalath, ama sio katika hizi tatu, thalathi halati, katika hali hizi tatu, falkhilafu hasil, kuna khilafu. Lakini hizi sampuli tatu ambazo zimepita katika darasa nyuma, uongo huu mtu akiutumia anaambiwa akafanya kabira, dhambi kubwa. Faqila, pamesemwa innahu saghiratu wa huwa almu'tamad. Ama fi ghairi hadhihi thalathi halat, ama katika uongo uliokuwa sio katika hizi hali tatu zilizotangulia, falkhilafu hasil, khilafu inapatikana. Faqila, pamesema innahu saghiratu, wengine wanasema huu uongo huu ni katika madhambi madogo. Wa huwa almu'tamad, na ni katika kauli kwa mu'tamad yenye kutegemewa. Waqila kabiratu, wengine wanasema kwamba ni madhambi makubwa hata kama sio katika ile mifano mitatu iliyopita ya uongo ile. Watatarihi, na inapelekea alahkamu alkhamsa, hukumu tano hizo. Fayakunu ahyanan wajiban, wakati mwingine uongo kutumia mtu inakuwa ni wajibu, lazima atumie uongo. Wayakunu manduban, wakati mwingine ni sunna kutumia uongo. Wayakunu jaizan mubahan, wakati mwingine inakuwa na juzu mubaha. Wayakunu maana na juzu, ukisema sawa, ukisema uongo sawa. Wayakunu makruh, wakati mwingine inakuwa ni karaha kusema uongo kama huo. Wayakunu haram, wakati mwingine inakuwa ni haram. Wa huwa al-asli, na ndio asili. Asili ya uongo kwanza hukumu yake ni haram, kisha tena jitokea labda mmoja katika haya. Ndio akasema watatarihi al-ahkamu al-khamsa, tunapelekea kuhitajia kuja katika hizi hukumu tano, hukumu za sheria.
Mwenyezi Mungu anasema ahkamu sharullahi samun tuksamu alfardhu walmandubu walmuharramu. Hukumu za sheria, ahkamu sharullahi, hukumu za sheria Mwenyezi Mungu, samun tuksamu, vifungu saba ugawanywa. Alfardhu walmandubu walmuharramu, faradhi na sunna na jambo la haramu. Alafu asema rabi wa alfardhu wal aksamu saba, anasema ahkamu sharullahi sabun tuksamu alfardhu walmandubu walmuharramu warabiu lmakruhu thumma ma ubih wasadisu lbatilu wakhtim bisahih. Warabiu lmakruhu, ya nne ni jambo la karaha. Warabiu lmakruhu thumma ma ubih, kisha lile ambalo lilikuwa la mubaha. Wasadisu ndio la tano hilo, ndio thumma ma ubih. Wasadisu lbatilu wakhtim bisahih, la sita ni lile la batil, wakhtim bisahih, na uhitimishe. La saba ni sahihi, ilikuwa sahihi. Kwa ufupi anakuja katika vifungu hivyo mambo matano. Alafu akaendelea kusema mbele, falfadhu ma fi filihi thawabu kadha ala tarikihi liqabu. Naam. Sasa hapa anasema alkadhibu alwajibu. Sasa uongo wa mwanzo huu kwamba wajibu mtu lazima atumie uongo. Yakunu alkadhibu wajiban, kwamba uongo kusema hapa inakuwa ni wajibu mtu atumie. Idha kana fihi inqadhu madhlumin min dhalimin bighairi haqq, itakapokuwa kumuokoa mwenye kudhulumiwa kutoka katika mkono wa mtu aliyekuwa dhalimu pasina haki yote, anataka kumdhulumu huyu mwenye kudhulumiwa, basi wewe lazima utumie uongo. Atapiga mfano, shakhsun, mtu yuridu an yaqtula musliman, anataka kumua Muislamu. Fajaa, akaja yule Muislamu anataka kuuliwa. Wakhtaba indaka, akaja akajificha kwako, kaingia ndani kwako, kakimbilia kwako ndani. Fajaa dhalimu yasalu anhu, akaja sasa udhalimu anamuulizia huyu mtu ambaye Muislamu alikuwa anatakiwa kuuliwa, je, kuna mtu kaingia kwako hapa? Fayajibu, basi imekuwa ni wajibu an takdhiba, wewe useme uongo, watakulu, na useme hivi, ghairu mawjud, huyu mtu hayuko, ghairu mawjud, hayuko huyu mtu. Wa yumkinu an tastamila at-tawriyata, pia inamkinika ukatumia tauria, maneno ya kinyume kumbabaisha. Fataqulu, nasema hivi, ghairu mawjud huna, hayupo hapa hapa, yani pale ulipo wewe ndio unasema ghairu mawjud huna, hayupo hapa, kumbe ndani yupo. Mfahamu? Yani fil buqati hadhi, katika hii buqa, hii sehemu iliyokaa mimi, hata tatakhallasa min alkadhib, mpaka wewe umeokoka, yani unakutakasika kwamba hujasema uongo. Naam, hadhi alhalatu yakunu alkidhbu wajiban, hii hali inakuwa mtu kusema uongo ni wajibu. Alimamu Shafi radhiallahu anhu wardahu, wakati wake ilikuwa watu wanamwendea sana, watu wana masala, watu hivi wanamhitajia huyu bwana radhiallahu anhu. Sasa ikawa sasa na yeye ana mambo yake, anataka kutwalii ilmu, anataka kufanya kazi zake. Kila wakati mlangoni kwake watu hawatoki. Alimchukua mtumishi mmoja akamweka nje ya nyumba yake, akampigia msoko. Msoko maana duara hivi, alafu akamwambia kaa kitako ndani hapo. Akampigia duara hivi kwenye mchanga beti, akamwambia kaa kitako hapo. Akija mtu yote kuuliza mimi niko, mwambie hayuko hapa. Yaani hayuko kwenye ule msoko. Itakuwa mtu kasema uongo, hakusema uongo. Sasa mwenye akili anayejua kusoma mambo haya, anasoma balagha, mambo ya tauri haya, sasa mwambie bwana, wewe hivyo unavyonijibu unaniambia hayupo hapa, je, ndani hayupo? Sasa hapo anaweza akamshika, lakini tu mtu anakuwa si rahisi kukutuka. Fulani yupo, anakujibu hayupo hapa. Wapi? Njoo weke sawa. Tayib. Shabani.
Ipo tangazo.
Imamu yupo, imamu hayupo. Anasema hayupo hapa. Yaani pale alipopigwa msoko ule. Imamu yupo, imamu hayupo hapa. Alkadhibu alwajibu, ya pili uongo ambao hiyo ndio ya kwanza. Naam. Ya pili alkadhibu aljaiz, uongo ambao inajuzu mtu kusema uongo. Wayakunu jaizan, inakuwa ni inajuzu In kana baina dharrataini, ikiwa baina wake wenza wawili. In kana baina dharrataini, itakapokuwa baina wake wenza wawili. Au kidhbu zauji, au uongo wa mume, ala zaujatihi, juu ya mkewe. Wal aks, na kinyume basi, mke kutumia uongo kumwambia mumewe uongo. Lakini yote nini? Li ajli almawaddati, kwa ajili ya mapenzi tu basi. Wa adamu shiqaqi, na kukosekana ugomvi, sio lingine, sio kutumia uongo katika njia ya khiana. Msema uongo kwa ajili ya kuvuta mapenzi, basi ingie ugomvi kati yao baina mume na mke. Mume anaweza kutumia nafasi hiyo kutumia uongo akatuliza mapenzi yake baina yake na mkewe, na mke anaweza kutumia uongo kwa kutuliza mapenzi kati yake na mumewe. Hivyo sio uongo kwa jambo mengine ya khiana ya kuendea na kinyume na sheria. Tayib. Na uongo tulivyosema kule nyuma, uongo kwamba isiokuwa katika zile hali tatu zilizotangulia kwamba uongo utakuwa katika hukumu kwamba ni saghira, madhambi madogo. Anasema alkadhibu saghira, uongo ambayo ni uongo ni madhambi madogo. Fi kulli ma la hada fi wala dharar, katika kila jambo ambalo halina hadi wala halina madhara ndani yake, uongo huu utahesabiwa kwamba ni saghira, madhambi madogo, kama alivyotaja ndani ya Mughni na wengine. Angalia Mughni juzuu ya 6 ukurasa 346. Tayib. Katika huo uongo alkadhibu walislahi dhati albayn, na kusuluhisha baina ya watu. Kuna watu wamegombana, wewe ukatumia uongo kuwasuluhisha. Inajuzu kutumia uongo kama hivyo. Fayajuzu fi islahi dhati albayn, inajuzu katika kusuluhisha baina ya watu waliogombana kutumia nini? Fayajuzu yani alkadhibu, uongo, lijami shamli, kwa sababu ya kukusanya ule mkusanyiko watu wasifarikiane. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, laysa bilkadhibi man aslaha baina an-nasi faqala khairan au nama khaira. Hapa hakuwa muongo man aslaha, yule mwenye kutengeza, baina nasi, baina ya watu, faqala khairan, akasema khairi, au nama khairan, au shaku firawi, au ikawa pale ikainukia khairi ikapatikana. Palikuwa na shari, yeye akasababisha ipatikane khairi. Fayajuzu an yuhima hadha at-tarfa, inajuzu huyu anataka kusuluhisha hapa akaleta akamdhanisha upande mmoja, anna tarfa al-akhar yuhibbuhu, watu wawili wamegombana, akaenda upande mmoja akamwambia, unajua wewe kwa umegombana yule mwenzio bure, ule anakutaja kwa uzuri, anakupenda sana, anasikitika sana huu ugomvi mlioingia kati yenu nyinyi watu wawili, yuko tayari wakati wote anasema wewe, yuko tayari hata kuomba msamaha, yamalizike. Ikiwa mwenzako kwa hivi, kwani tena nawe kuendelea hivi? Akaenda na upande wa pili akamwambia hivi hivi basi, wala sivyo alivyosema mwenyewe, wala hakusema vile, lakini kati ya yeye chumvi zake zile, ili upatikane suluhu ipatikane kwao. Basi uongo kama huu inajuzu kutumia mtu. Wa annahu yatakallamu anhu bilkhairi, na kwamba yeye anakuzungumza uzuri sana. Wa annahu yamdahu, kwamba anamsifu, wayashkuru, anamshukuru, wayuthni alayhi, na kumsifu, wa hakadha. Basi hivi viende na upande wa pili. Ama in kana sayatakallamu bisidqi, ama ikiwa ujamaa anataka kusuluhisha sasa akasema maneno ya ukweli, fahadha kama yashubu nara akthar, kama mtu ambaye anayekoka moto zaidi. Wewe watu wamegombana wawili, sasa ndio kufanya suluhu, lakini sasa ndio kusema ukweli, itakuwa sivyo. Yakulu lahu, akanamwambia hivi, yakulu, namwambia sahibuka fulani, sahibu yako fulani, yatakallamu alaika, anakuzungumza wewe dhidi yako, wayashtimuka, anakutukana, wayasubuka, pia kama anakutukana, walakin samahaka khalas, lakini basi anasema basi amekusamehe. Sasa ukimwambia hivyo watu waliokuwa wamegombana wawili, huyu ukimwambia hivyo atakuja juu naye ananitukana vipi? Kisha vipi anasema amekwisha vipi, alafu anasema amenisamehe. Utawasha moto ukisema maneno kama hayo. Fa huwa bihadha, na yeye kwa hili kad auqada nara bainahuma, atakuwa kaasha moto. Sasa amewasha moto kati ya watu wawili, anafanya kutaka kusuluhisha, lakini usuluhisha wenyewe kumbe anawasha moto.
Wako watu wanafanya mambo kama hayo. Wala yaqdira yatfiha, naam, hatoacha, hatoweza kuzima tena moto kama hivyo. Wala an yusliha bainahum, wala kusuluhisha kati yao hatoweza. Naam. Wa hadha la yasihu, na hii haisihi. Wakadhalika, na hivyo hivyo, yajuzu alkidhbu baina dharrataini, inajuzu kusema uongo baina wake wenza wawili. Fa idha kana arrajulu indahu zawjataini, mtu sasa atakapokuwa na wake wawili, fayajuzu lahu an yuhima hadhihi bi annahu yuhibbu akthara min athaniya, inajuzu kumdhanisha huyu mmoja huku, bana, mimi nakupenda wewe kuliko yule mwingine, wewe ndo zaidi, kwa sababu wewe kadha kadha kadha, wewe ndo hivi, wewe ndo unanifaa, wewe ndo hivi. Inajuzu kutumia uongo namna huo. Nikaonekana mimi ndo nasema maneno haya haya. Wayuhimu hadhihi, na yule wa pili pia akamwambia, wewe kweli mke mdogo, lakini nakupenda sana kwa sababu hivi hivi hivi, ndio kwanza wewe ndio mke wangu wa pili. Na yule wa kwanza akamsifu, wewe nakupenda, ndio mke wangu wa kwanza, sijui ndio hivi. Nafaa kutumia uongo kama hivyo kutuliza hii yote kwa sababu kutuliza vurugu na watu wakae kwa wema. Ili jambo kaliandika Mwenyezi Mungu, watu kuoana, watu wake wawili watatu, kukasirika ni hapo, ni maumbile hayo, maumbile hayawezekani, lakini kwenda kinyume tena na mingine itakuwa ni kufuru. Mtu lazima ajikaze, akubali. Wake za Mtume sallam kila siku anaona Mtume anaongeza mke, wakaona mambo vipi hawa, wakaleta vurugu zao. Walipoleta vurugu wakaambiwa, wakakhiarishwa sasa, chagueni sasa, mlikuwa mnataka dunia, tutawapa dunia, mtastarehe, lakini mjue hamna kitu tena mbele ya akhera. Basi wakamchagua Mtume, wakakubali kukaa na Mtume sallam, bwana, sisi tutakufuata wewe, tuko tayari kuishi na hali uliokuwa nayo. Na wakakubali kweli, wakakaa na Mtume sallam kwa hali ambayo tunaisikia ndani ya hadithi za Mtume sallam. Inapita miezi mitatu, mwana Aisha radhiallahu anha anasema hapajaashwa moto kwenye nyumba ya Mtume sallam, sio nyumba yake yetu, wake zote, wake wote wale wa Mtume sallam, hapajaashwa moto, maanake hapajapikwa, hawana chakula, ila wanakunywa tende, wanakula tende na maji tu, wanakunywa tende na maji muda wa kipindi cha miezi mitatu. Sisi tutaweza mambo hayo. Sasa hayo Mtume wake wamestahimili wanawake hao, wamestahimili kukaa na mume wao Mtume sallam. Na Mtume kapewa nafasi kubwa, majabali ya dhahabu yamfuate endako yawe pamoja naye, kakataa, kakubali leo apate kesho akose, pamoja kwamba yeye ni mtukufu wa viumbe sallallahu alaihi wasallam na wake zake radhiallahu anhunna, na wao ndio watukufu kuliko wanawake wengineo, ila wale ambao wametukuzwa kina Sayyidatina Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alaiha salam. Kwa hivyo inajuzu mtu kati yake wawili, watatu, wanne, kila mmoja akampambia pambia ili kujijua kwamba kumbe mimi na nafasi kwa mume wangu hivi, basi inatosha. Hata kama nikatumia uongo basi, kwani watu wadanganyani? Watu wadanganyana bana, si kama wala wadanganyani. Tusije ukasikia hapa labda tuko kumbe wanadanganyana kabla hata haya kuyasema. Si kama wadanganyani, watu wadanganyana kweli kweli, na uongo mwingine wanaotumia sivyo tu. Sasa hapa uongo kama huu ndio nafaa, si kama watu wadanganyana labda mepya si mepya. Tayib, wahakadha, basi hivi hivi, au yunqilu bainahuma kalaman tayyiba, au awe anapa maneno mazuri tu. Fayaqulu liihdahunna, aseme kuambia mmoja katika wake zake, fulana fulani bana, tuhibuka, anamwambia mke mkubwa, anamwambia mke mkubwa, yule mke mdogo niliyomuoa anakupenda wewe, watamdahu fika, tuhibuki, anakupenda, watamdahu fiki, pia anakusifu wewe, watashkuruki, akushukuru wewe, umekaa wema kwa wema naye umfanyii matatizo. Wa annahu la yujadu ahadu mithluk, na kwamba hapatikani yeyote mfano wako wewe, anakusifu ule mke mdogo. No, basi pia au yakulu, au yaseme hiya taqulu anki annaki kadha, yule anasema mke mkubwa kwambia mke mdogo wewe kukadha wa kadha, wayadhkuru almahasin alfadaila, ataje mambo mazuri na mambo matukufu, anasema mashallah wewe msomi, mashallah wewe tabia nzuri, unaingiana na watu kwa uzuri, Watu wanakusifu wewe tabia zako, anaweza kusema maneno kama hayo. Wahakadha, na hivyo basi, fahadha yajuzu, inajuzu hii, hata takhifa aladawatu walahqadu bainahuma, mpaka iwe imepungua uadui kati ya wale wakenza na mashingo, maanake chuki, kuwekeana bugdha iondoke, wakae kwa uzuri. Na kuna watu wanakaa na wake wawili ndani ya nyumba moja, kila mtu upande wake, na kuvaa na sare na kufuatana pamoja na kula pamoja na kucheka pamoja. Na kuna wengine mmoja yuko mashariki, mmoja yuko magharibi, na pia haisaidii, moto kila siku kunawaka. Yote nini? Hasa mengine inakuwa ni kufuru. Sasa Mungu shanaandika jambo, mtakuwa mtu anashindana na amri ya Mungu. Haiwezekani kushindana na amri ya Mungu. Hii mtu asalimu amri, bali akisalimu amri atapata daraja kubwa kwa sababu ya kusalimu amri. Tayib. Wahakadha, basi na hivi, fahadha yajuzu, uongo kama hivi najuzu, nafaa, hata takhifa aladawatu wal ahqadu bainahum, mpaka ipungue ule uadui na kuelekeana chuki na mashingo kati ya wale wake wenza. Wayualif bainahuma wayajmaa shamlahuma, na azoeshe baina yao waweze kuzoeana na kusanya jambo lao, wajue kwamba hawa ni wake na mume wao wamheshimu, isiwe sababu tena kumkosea mume, kumfanyia kila aina vioja, ikawa sasa kama ni majuto kwa huyu mume kuoa, imekuwa kosa kubwa tena, inahesabiwa kosa la jinai. Hivi sasa hivi wanawake katika kosa kubwa wanalichukua mume akiongeza mke, na wanakwambia hakuna sunna aliyojua mume isipokuwa kuongeza mke. Yani mume hajui sunna yote, basi sunna hii ndio anajua, sunna hii ndio anajua, ndio kaiweza tu. Sunna nyingine pia akianza kufanya ifanya, kwani hamuzioni sunna nyingine anazifanya? Sasa inakuwa kama waliokubaliana wanawake wote duniani hawalikubali jambo hili. Sio wanawake toka nyuma, wanawake hawalikubali mpaka wake za Mtume tumeshasema hawakubali wanawake. Na hata ukikuta kumetulia, basi kumetulia nje tu, lakini ndani ya moyo hakujatulia. Lakini ndio amri ya Mungu, lazima kubali. Ukisema wewe kama si wazee wako, basi wewe mwenyewe utaingia. Kama si watu wewe, watoto wako watakuja kufanya. Haliepuki, kwa sababu ni jambo la sheria. Jambo la sheria. Bora watu wafate usawa tu sheria. Wasifanye tu kufanya mambo ya kuongeza mke, ikisha ikawa kuna kupotezana haki. Habari ya kwamba haiwezekani itakuwa hivi, hiyo haiwezekani vipi? Mungu kaliweka. Wala watu wasilipigie debe na kulipinga. Huyu anayelipinga huyu anapinga amri ya Mungu, tena anaingia kwenye dhima kubwa. Utasikia anasema fulani maskini, Mungu amtafutie sababu ya kumvua mumewe, kamwongezea mke. Maana kama kateremkiwa na shetani yule mwanamke, yule mke yule mumewe kuoa kama kapatwa na shetani, wasi wake wengine wanavyozungumza, mumewe kamwongezea mke, kakaa naye kwa wema. Ungejuaje kakaa naye kwa wema? Nyinyi ndio mnaolala nyumbani kwa yule mume na mke. Utasikia mwanamke wanamsifu yule mwanamke mpole, katulia, ana tibu kila jambo anafanya. Ulijuaje? Mbona umekuwa mtetezi mkubwa namna hivyo? Amri ya Mungu usiingilie kati sheria ya Mungu. Wewe ulikuwa kama unatakiwa ilikuwa uende kwa ukafanye kumsuluhisho, ambie kubali sheria ya Mungu hii. Wewe muda huyu mume hajafanya uchafu nje, kaoa tu, basi shukuru Mungu. Lilia, mfanyie mumeo uzuri, kaa naye kwa uzuri, mumeo atarudisha mapenzi zaidi kwa hujui kaoa kwa sababu gani. Mfanyie uzuri, kaa naye kwa wema, mfahamu. Anatizama huyu mume nani anamtii. Kwa sababu jambo la kutii ni mwanamke lazima mtii mume. Hasa anaangalia katika kwa nani anamtii. Wala si kama labda kujifanya mfalme mume, ikaweka makusudi Mungu mambo haya. Wala hikma yake hakuna anayejua. Kwa hivyo masala mume akioa moja kwa moja watu wasichukue kwamba ni kosa la jinai. Ni amri ya Mungu. Sasa ikija hali kama hiyo, mtu anaweza kutumia uongo kama hivyo ilivyotajwa kwa na mtunzi huyu Al-Habib Salim Shati rahmatullah alayhi. Lianna dharrata ghaliban, kwa sababu mke mwenza aghlabu la tuhibu dharrataha, ampendi mke mwenza mwenziwe, ampendi kabisa. Hiyo kawaida hiyo kimaumbile. Wala usije ukaambiwa hawa wanasikilizana hawa, wanavaa sare hawa, wanakula pamoja hawa, hawa wanakubali. Wakati mwingine huyu mmoja anakubali akae mbele kwenye gari na mumewe daima. Usikubali. Usikubali kama wamekubaliana. Aghlab lianna dharrata ghaliban la tuhibu dharrata, aghlabu mke mwenza ampendi mke mwenza mwenziwe. Wa in adharat alwud, hata mke anayechukiwa akidhihirisha mapenzi hawezi kupendeza.
Qala shairu, mtunzi mshairi anasema tazawajtu ithnataini li farti jahli, nimeoa wake wawili kwa kuchupa mpaka ujinga wangu. Wakad haza albala zawju ithnataini, amekusanya sampuli ya mabalaa mume alioa wake wawili, katafuta balaa, kabeba mabalaa. Fakultu, nikasema aishu bainahuma kharufa, nitaishi kati ya wake wawili mimi kama mwana kondoo, kile kondoo kidogo kile. Unaamu baina akrami najataini, naneemeshwa na furahi, manake naneemeshwa baina akrami najataini, baina kondoo wale wakubwa waliokuwa wawili watukufu, kondoo wakubwa na kile kidogo iko katikati yeye kama ni kikondoo kidogo vile itakuwa kinachungwa chungwa na wale kondoo wakubwa wawili. Fajaa alhalu aksa alhali, ikaja hali na fil hali kinyume vile nilivyokuwa nikitarajia, yakaja mawimbi sasa, vurugu dauman daima, nifarun daimu fil lailataini, kukaliana mbali na bugdha katika misiku miwili. Nkienda usiku vurugu, mtambo usilale, kalale chumbani kwako kwingine huko. Leo kesho zamu ya pili nkienda kunaomba pia ingia chini mfungu, au umefungiwa mlango uingie nyumba yako mwenyewe utafungiwa mlango. Sasa imekuwa balaa gani ni kuoa wake wawili? Mbebi huyo anasema maneno hayo. Basi ridha hadhi yuhariku sukhta hadhi, kumridhisha huyu, manake akiridhia huyu inapelekea kutikisa sasa, kuharakisha hasira mtu mwingine. Kwa nini yule karidhia katulia tu hivi, huyu anakasirika na kiiba chake, huyu akiridhia huyu huko anakasirika, kwa nini, mbona yule katulia tu, hana bugdha hana lolote. Fala akhlu min ihda sukhtataini, basi siepuki sikalimba, maana siepukani na moja katika hasira mbili, huyu ima kakasirika huyu au kakasirika huyu. Kitaka kwa mke zaidi ya mmoja, kuwa tayari kupokea hali kama hiyo. Thumma qala, kisha akasema huyu bibi, idha ma shita an tahya saidan, ukitaka kuishi na furaha, ukitaka maana kuhuika, kuwa na furaha, min alkhairati mamlua alyadaini, yani mamlua alyadaini min alkhairati, mikono iliyojazwa khairi, maana iliyopatwa mikono ikawa ina mali nyingi. Faish azaban, ishi kapera wewe, kutokuwa na mke bechula, utakuwa na pesa zako umezikusanya, jaa mali. Faish azaban, ishi kapera, maana bechula usiokuwa na mke. Fa in lam tastatihu, ukitoweza kuwa katika hali kama hiyo, fawahidatun takfi askaraini, basi tosheka kuwa na mke mmoja. Takfi askaraini, atatosha majeshi mawili. Sijui kwa kusudia nini maneno haya takfi askaraini, itatosha majeshi mawili, sijui pasitokee vurugu au vipi, Allahu a'lam. Haya, anasema dhukirat hadhihi al-abyat, zimetajwa beti hizi, wanasabaha al-ba'du ila a'rabi majhul, baadhi yao waliozikamata beti hizo wanasema wakazinasibisha kwamba mbedui majhuli asiyojulikana jina lake, lam yadhkuru ismahu, hakutaja jina lake. Qalu, wamesema ila li a'rabi, palisema kwamba mbedui. Man lam yatazawaj imra'ataini lam yadhuq halawata al-aishi, asiyeoa wake wawili hajaonja utamu wa maisha. Mtu alikuwa hajaoa wake wawili, akakaa na wake wawili, hajaonja utamu wa maisha. Mbedui kaamba maneno kama haya. Fatazawaja imra'ataini, akaoa wake wawili. Thumma nadima, kisha akajuta. Fa anshaa qaul yaqul, akaanzisha beti hizi akanasema tazawwajtu ithnataini lifarti jahli, nimeoa wake wawili kuchupa mpaka ule ujinga wangu. Bima yashqa bihi zawju ithnataini, kwa kile ambacho anakuwa muovu kwa kitu ambacho mume mwenye wake wawili. Hizi abiati siku pengine ukiingia na mtandao utazikuta zimeandikwa kinywa nyuma. Mimi nimefasiri kama hizi zilivyoandikwa hapa, wallahu aalam. Kisha waqad ruwiya anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imepokea kutoka kwake Mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hakika yeye amesema la yahillu alkidhbu au la yahillu alkadhibu, yote tunaweza kusoma hivi, si halali kusema uongo illa fi thalathin, ila katika mambo matatu, hali tatu. Yuhadithu rajulu imra'atahu liyurdiyaha, mume anamzungumzia mkewe ili apate kumridhisha mke aridhike, anafaa kutumia uongo. Walkadhibu fil harbi, na kutumia uongo katika vita, inafaa kutumia uongo. Walkadhibu liyusliha baina nnas, na uongo ili katika kusuluhisha baina ya watu, kama mifano tuliyopiga, nafaa kutumia uongo kwa njia kama hizo.
Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivi. Hadithi hii akhrajahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi kasema hadithi Kitabu al-Birr was-Sila, babu ma jaa fi islahi dhati bain, hadithi ya 1939, na Imam Ahmad pia akapokea hadithi ya 27208 608 an Asma binti Yazid radhiyallahu anha. Naam. Tayib. Falhukmu huna, basi hukumu hapa, anna alkidhba, kwamba uongo, fi hadhihi alhalati, katika hali ya mtaja Mtume sallam, jaizu, inajuzu, baina dharrataini, pia baina ya hawa wakiweza, wa fi islahi dhati albain, na katika kusuluhisha baina ya watu, au liitifai fitnatin, au kwa ajili ya kuzima fitna, watu wamegombana, kuzima fitna. Hapa ndio mwisho wa darasa yetu leo hii. Tumefikia pahala almufattiru thani min almuftirati almanawiya alghiba, lenye kufunguza la pili katika yale yenye kufunguza ya kimaanawia, kusengenya. Darasa hili litakomea hapa leo, ndio tutakuwa tumefunga. Tutakuja kupeana habari darasa hili litaendelea lini inshallah taala. Tunasubiri zipite hauli za mabwana hawa ya Alhabib Ahmad bin Abubakar bin Sumait mwezi 13 Ijumaa ijayo, na hauli ya Sheikh Abubakar bin Sheikh Abdallah Bakathir itakuwa wiki hiyo ya kwanza yafanyika msikiti wa Ijumaa mkubwa Malindi, na hiyo ya pili itafanyika Ukutani insha Allah taala, ikiwa zitafanyika tutapeana taarifa. Ya pili itafanyika Ukutani kwenye madrasa ya Bakathir insha Allah taala. Hapa nafikia mwisho. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.